Ya TAKUKURU mkoa wa Ruvuma kwa kipindi cha miezi mitatu, yaani robo ya Julai hadi Septemba, ambapo mkazo uliwekwa kuzuia vitendo vya rushwa katika maeneo mbalimbali, hasa katika chaguzi za serikali za mitaa zinazokuja mbele yetu hapo tarehe 27 mwezi huu Novemba. Kuelekea huu uchaguzi tumeelimisha wadau mbalimbali wa uchaguzi. Nyinyi wenyewe mashahidi, waandishi wa habari mlikuwa wa kwanza kabisa kuelimishwa. Tumeelimisha viongozi wa dini, tumeelimisha viongozi hao wa vyama vya siasa. Kwa hiyo pamoja na mapambano tunayoendelea nayo ni pamoja na kuelimisha wadau wachukie rushwa, watambue madhara ya rushwa. Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU saizi tunaendelea na wananchi, na wiki hii ni leo kampeni zinaanza na sisi hatutakuwa nyuma. Najua kwenye kampeni pia kuna vitendo vya rushwa tarehe 20. Basi sisi tutakuwa bega kwa bega kwenye hiyo mikutano kufuatilia vitendo vya rushwa vitakavyofanyika na kuvichukulia hatua. Kama TAKUKURU tuko mtaani, tuko bize kuwaelimisha wananchi wajue madhara ya rushwa. Tunawaambia pia watoe taarifa ya vitendo vya rushwa pale wanapoona kuna vitendo vya rushwa vinafanyika. Kwa hiyo TAKUKURU kama TAKUKURU hatujakaa ofisini, tuko mtaani, tuko vijijini, tuko kwenye vitongoji, tunaendelea na uelimishaji. La kwanza. La pili, TAKUKURU pia tuna kwenye idara yetu ya intelijensia bado tunaendelea kukusanya taarifa ya vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi. Na unaponiuliza swali la kusema chaguzi za vyama vya siasa, ndani ya vyama vya siasa kumetokea vitendo vya rushwa, sisi kama TAKUKURU hatujapokea taarifa, lakini wananchi tumewaelimisha. Kwa hiyo kama kuna vitendo vya rushwa vimefanyika kwenye vyama vya siasa vya ndani, chaguzi za ndani, I mean kura za maoni, si ndio? Sisi tunaendelea taarifa tutazipokea na tutaendelea kuzifanyia kazi. Sio kwamba kwa vile taarifa ndani uchaguzi umeshafanyika na vitendo vimeshafanyika kwamba sisi hatutaifanyia kazi. Tukipokea taarifa tutazifanyia kazi. Kwa hiyo kama wananchi wana taarifa watuletee, tutazifanyia kazi. Tunatoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma, wananchi kuendelea kuunga mkono jitihada za kufichua vitendo vya rushwa na wala rushwa kwa kutoa taarifa sahihi zitakazowezesha kuchukuliwa hatua wahusika, hasa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, kwa kupiga simu ya bure 113 au kutuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba hiyo hiyo 113.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.